Bwana Yesu asifiwe. Leo tarehe 4 ya mwezi huu wa tatu, kipindi tulichonacho hewani Tupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Jana nimeanza kukupitisha kwenye wazo la kwamba tegemee fedha mwili, kwa sababu fedha mwili au umbo ina mipaka. Kwa hiyo sharti utegemee fedha roho. Na jana nilikupa ile mstari wa Luka sura ya 12 mstari wa 15, nikakupa mambo matatu ya msingi. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo, jilindeni na choyo. Tukasema mtu anayetegemea fedha au mali umbo atakuwa mchoyo, kwa sababu kwake kutoa ni kupunguza, kutoa ni kutokufanikiwa. Na kule mbele zaidi tutaangalia moja ya msingi ya kufanikiwa kiuchumi ni utoaji. Huyu atakuwa ni mgumu kutoa. Jambo la pili, unaligeuza upande wa pili hilo, huyu mtu atakuwa ni mtu anayependa kujilimbikizia mali, kwa sababu kwake kujilimbikizia mali ndiko kufanikiwa. Atapenda wanyang'anye hata watu vitu vyao vingine walivyo navyo, ili mradi awe navyo yeye. Hatapenda wengine wafanikiwe, kwa sababu yeye anahitaji kuwa na kila kitu. Akasema jambo la tatu, mtu wa namna hii, uzima ambao ni jambo la roho au uhai, yeye halipi kipaumbele kama vitu. Kwa hiyo yuko tayari kutoa uhai wa watu ili apate vitu. Na ukiangalia mambo haya matatu utagundua kwamba mtu wa namna hii ambaye anaangalia fedha umbo hawezi kuwa na mafanikio, au akiwa nayo yatakuwa ya majuto, yatakuwa ya maumivu, kama sio kwake, kwa ndugu, kwa marafiki ambao wanamzunguka, kwa watoto, kwa wafanyabiashara wenzake. Atakuwa ni mtu ambaye amekaa kama miiba katikati ya watu wenzake. Na leo nataka nikupe mfano mwingine wa kupanua jambo hili. Mfano mrefu kidogo, nitasoma maandiko mengi kidogo, lakini yakusaidie pia kuona hili jambo. Na hii ni Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 16. Hapo utaona mfano wa Ahabu, mkewe Yezebeli na Nabothi. Na hawa wanaunganishwa pamoja kwenye hii habari kwa shamba la mizabibu la Nabothi ambalo mfalme Ahabu alikuwa analihitaji. Acha nikusomeni ili tupanue mambo matatu ambayo tumeangalia jana, yakusaidie leo kuelewa kile tunachokiongea. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawa sawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, nami nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Mstari wa 8, basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokuwa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akisema, pigeni mbio ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili ambao watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na wale walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Mstari wa 12, wakapiga mbio ya watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu, na hao watu wawili watu wasiofaa wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu akisema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampeleka Yezebeli, kupelekea Yezebeli habari, akasema Nabothi amepigwa kwa mawe amekufa. Mstari wa 15, ikawa Yezebeli aliposikia kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli alimwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli Alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hako hai, lakini amekufa. Mstari wa 16, ikawa Ahabu aliposikia kwamba Nabothi amekufa, akaondoka alitelemkia shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli ili alitamalaki. Sasa umeona hii habari ndefu kidogo itatusaidia leo pengine na kesho kule tunakotaka kwenda, lakini nataka uone yale mambo matatu ambayo nilikuambia jana, ya kwamba mtu anayetegemea mafanikio physical ya mwili, mtu huyo muda wote atakuwa ana madhara kwenye jamii yake, atakuwa na shida kwenye jamii. Hapa kwa Yezebeli na mumewe Ahabu, unaona kupata shamba la Nabothi ilikuwa ni muhimu zaidi ya utu wa Nabothi, ilikuwa ni muhimu zaidi ya utu, zaidi ya uzima wa Nabothi. Kwao vitu ilikuwa ni utajiri kuliko utu. Kwa hiyo wakaamua kumuua kwa kujilimbikizia mali, na hii inakuwa ni sifa yao kubwa kama tulivyoona jana. Mtu ambaye anategemea mafanikio physical atakuwa na madhara, kwa sababu kwake atatamani kujilimbikizia mali, utu utakuwa sio kitu. Na hili tumeliona jana kama ambavyo tulisema au kama ambavyo nilikuonyesha kwamba Luka 12:16 inatuonyesha jambo hilo. Tusipende kuwa na mafanikio ambayo ni ya kimwili, lazima tuangalie rohoni. Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Ukisoma sura ya 16 ya Wafalme wa Kwanza mstari wa 34, sura ya 16 ya Wafalme wa Kwanza mstari wa 34, Biblia inasema katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Alifiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza na kuweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Kwa hiyo unaona hawa wako tayari kutoa uhai ili kujilimbikizia mali, kwa sababu kwao mali ni kuwa na vitu. Jambo la pili nataka uone hapa ni kwamba thamani ya shamba la Nabothi haikuwa kwenye fedha. Haikuwa kwenye fedha, ilikuwa kwenye sifa zingine ambazo sio fedha. Alikataa kuuza lile shamba kwa sababu alisema lilikuwa ni shamba la urithi, jambo la kwanza. Jambo la pili, lilikuwa karibu na nyumba ya mfalme. Unaona location yake ilikuwa ni nzuri. Lakini jambo la tatu, ilikuwa inafaa kwa kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo unaona mambo matatu makubwa yalisababisha Nabothi asiuze shamba lake. Alisema nikupeje mfalme mali ya urithi ya wazee. Lakini unaona ilikuwa karibu na nyumba ya mfalme, ilikuwa inafaa kwa mboga mboga. Kwa hiyo thamani ya vitu haiko kwenye vitu vinavyoonekana. Ndio jambo ambalo nataka ujifunze hapa. Ukiangalia vitu vinavyoonekana unaweza usione thamani ya vitu. Kwa Nabothi, thamani ya shamba lake ilikuwa ni la urithi, ilikuwa ni eneo lilipo location karibu na nyumba ya mfalme, ilikuwa linaweza kuzaa nini? Mboga mboga, japokuwa ilikuwa lina mizabibu, lakini kwa potential pia kwa ajili ya mboga mboga. Vitu visivyoonekana ni vitu vya rohoni, ndivyo vinavyoamua thamani mkubwa wa mali au wa fedha yako. Kumbuka yale maeneo matatu ya fedha, na hii tutaliendeleza nafikiri siku za mbele kidogo zijazo. Lakini nataka uone hili na upanue kwenye ile elimu yetu ya jana kwamba ukiangalia fedha mwilini, umbo kwako, fedha yako itakuwa ni ya msingi zaidi, au wingi wa fedha utakuwa ni wa msingi zaidi kuliko uzima wa roho yako, na ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo uchoyo itakuwa ni asili yako, kujilimbikizia mali itakuwa ni asili yako, hata kutoa maisha ya watu wengine kwa ajili ya mali itakuwa ni sifa ulionayo. Ndicho alichokifanya Yezebeli na mfalme Ahabu kwa kumuua Nabothi. Ndivyo alivyokifanya sura ya 16 Wafalme wa Kwanza, kaua mtoto wake wa kwanza na mtoto wake mdogo kwa ajili ya kujitajirisha. Wengi wanafanya hivyo pia. Kwao kuwa na vitu ni muhimu, ndio kufanikiwa kuliko ya zile sifa za rohoni ambazo wanatakiwa kuwa nazo ili ziwafanikishe. Kesho tutaendelea kukupa jambo jingine kwenye pointi hii. Kumbuka tunaongelea kwamba ni muhimu kuangalia fedha roho au sehemu ya fedha roho kuliko ile sehemu ya fedha mwili, kwa sababu kinachokufanikisha ni sehemu ya fedha au mali roho. Tukutane kesho muda na saa kama hii kwenye kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema yenye mafanikio. Amen.